Mjumbe. Nasikia alikuwa ananiulizia.
Kama huyo mjumbe alikuwa anakuulizia, ndio mje na mavazi hayo?
Mama, hebu jaribu kunielewa. Mimi nimemfuata mjumbe, sijafuata mavazi.
Kwanza mimi ninachokifahamu, hayo mavazi uliyovaa hayo ni ya mabaamedi na watu wanaojiuza huko. Sawa? Kwa hiyo nenda kajistiri kwanza ndio urudi hapo muulizie huyo mjumbe. Hau huyo mjumbe ndio alikuambia kwamba ukija uje na mavazi hayo?
Biashara ya mavazi haihusiani na serikali.
Nenda nyumbani kajistiri ndio uje umuulizie huyo mjumbe.
Ni sehemu gani ulioniona nipo uchi?
Nyie ndio dada mnaotaka ukewenza kwa nguvu. Kama unahitaji ukewenza useme nikukaribishe.
Mama, mimi sijafuata ukianza wala bi mdogo. Mimi ninachotaka wewe mjumbe yupo au hayupo?
Hivi ukijiangalia ni serikali gani ambayo inaruhusu mavazi haya? Hebu niangalie mimi mke wa mjumbe nilivyojistiri, alafu wewe unatoka huko ko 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 na mavazi hayo unakuja kumuulizia mjumbe. Geuka na uchanganye miguu yako uondoke. Kwa taarifa yako, mjumbe yupo kalala ndani kwa kajaa tele, ila kwa mavazi haya hapa ndani hapa huingii. Sawa eh? Nenda kavae nguo za sala afu ndo rudi hapa. Alafu alikwambia nani mwanaume anapenda chakula ambacho kinachong'ong'wa na nzi na sio chakula kilichofunikwa? Nenda kajistiri alafu ndo urudi hapa.
Basi sawa, naye mwenyewe nakutuma. Usisahau kumwambia mjumbe kama umemfukuza raia wake.
Kwa uraia gani wewe? Kwenda huko na miguu yako.
Anti, kilichokufanya umuite Madamu Hadija kwenye kazi yako ni nini?
Nilimuita ili aje kutusaidia kusaini mikataba.
Unataka kuniambia kuna kazi pale hawezi kazini?
Hapana Konki, najua kufanya kila kitu, ila kuhusu mkataba alitakiwa kusaini bibi yako, ameshindwa, ndio maana nikamwita meneja aje kutusaidia.
Ukiona mtu kafukuza kazini hatakiwi. Wewe unarudisha kwa nini?
Sijamrudisha kazini, ila nimemuita ili aje kutusaidia kusaini mkataba.
Mbona hujaniambia kabla hujamuita yeye?
Konki, kuna mambo mengine hayapaswi kukushirikisha, we bado mtoto mdogo.
Hiyo ni mali ya baba, ndio maana nikaongea.
Sawa, nimekuelewa.
Sitaki irudie tena. Unatakiwa uwe na heshima kazini. Umenielewa?
Mke wangu, mbona hivyo? Nimeingia naona umebadilika kabisa.
Kulikoni?
Usiyekuwa na kwako wewe. Mimi nimeolewa na wewe au nimeolewa na serikali?
Mke wangu, ukisema mimi utakuwa unakosea.
Yaani wewe uko bize na serikali, serikali na wewe, na sio wewe na mimi.
Kumbuka kwamba mimi nimechaguliwa na wananchi hapa. Umeelewa sijui? Eh? Kwa sasa nisipofanya kazi za wao wananchi, nitakuwa kiongozi au nitakuwa ni raia tu wa kawaida?
Hata kama mume wangu unatakuwa hivi, serikali na nafasi yake na mimi na nafasi yangu. So unakuwa bize upande mmoja.
Kumbuka mke wangu, nimekuoa wewe hapa, mimi tayari ndai kazi na nilishakwambia kila kitu. Sasa ukiwa nimekuja hapo unanipanikia namna hiyo, mke wangu.
Kwa hiyo mimi nakosea. Nakosea kutetea ndoa yangu. Nakosea kutetea haki yangu, si ndio?
Unakosea mke wangu, kwa sababu hupaswi wewe kunipanikia mimi kama hivi.
Nakupanikia na kueleza. Hata kama ni wewe ungekasirika. Kwa hiyo mimi hapa nakupanikia. Natetea ndoa yangu, unaniambia mimi nakupanikia. Hivyo mwanaume uko sawa kweli?
Basi mke wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa mke wangu.
Ndiyo maana nimekuuliza kwamba mimi nimeolewa na serikali ama nimeolewa na wewe. Na kama mimi nimeolewa na serikali, basi nirudi nyumbani kwetu. Haina haja ya kuendelea kuishi hapo sababu nitakuwa naishi na serikali.
Sasa huko unapokwenda wapi? Uondoke nyumbani kwenu ili iweje? Mke wangu, nimekuoa wewe. Hii kazi ya serikali ni kazi ya wito tu. Umeelewa mke wangu? Mimi nimekuoa wewe. Tusifikie huko mke wangu. Nini lakini?
Na kauli ya kuniambia mimi maneno kama hayo sipendi na wala sitaki. Mimi natetea haki yangu, natetea ndoa yangu. Na huwezi kunikataza mimi kutetea ndoa yangu.
Basi mke wangu nisamehe. Nisamehe sawa? Naomba yaishe basi. Haina haja kupaniki sana mpaka tunawapa faida majirani. Eh?
Mimi ninachotaka kujua, unaendelea kuwa bize na serikali yako au utaendelea kuwa bize na mimi hapa? Nataka kujua tu hilo.
Nitakuwa busy na mke wangu.
Na hiyo ahadi iwe ahadi ya kweli. Sio leo unaongea hivyo, kesho unabadilika, unakuwa bize na serikali yako na unaniacha mimi hapa, hauko bize na mimi. Maisha gani unaotaka tuishi?
Basi mke wangu.
Alafu nikiongea unasema kama mimi nanungunika au nakasirika. Nakasirika kwa sababu natetea haki yangu, natetea ndoa yangu.
Mke wangu nimekuelewa, haina haja tuwape faida majirani. Ya nini sasa? Yaani majirani wajue kwamba mimi na tunagombana ndani?
Tena usirudie kuongea hiyo kauli, sawa? Mimi hapa nisiongea moyoni mwangu, nisitoe hasira zangu, nisitoe sumu zangu kwa sababu tunawapa faida majirani. Majirani kina nani wao? Ni kina nani wao?
Mke wangu taratibu. Taratibu mke wangu basi.
We mwanaume wewe.
Basi ameshaisha mke wangu. Mimi ni kiongozi mke wangu. Unapopaniki namna hiyo, wananifikiriaje? Eh? Au waone kwamba mimi kila siku unanipiga ndani humu, unanionea, eh? Hii baki kwa siri yetu mimi na wewe mke wangu. Hivi vitu vingine haina haja kupaniki. Basi mke wangu, mimi naomba yaishe. Umeelewa?
Alafu na kingine nilikuwa nimekisahau. Hii habari ya watu wako au sijui wananchi wako, sijui wa nini kunijia hapa nyumbani kwangu mimi na vinguo vifupi kama mabamedi, sitaki. Tena uwakanye, sitaki na iishie hapo hapo, iwe mwisho leo. Huyo ndio mwisho na mwanzo.
Mke wangu, huo sasa unapokwenda ni wivu. Huo tena wivu. Sasa mimi nitawakataza kweli mtu atoke nyumbani kwake nimwambie wewe unakuja nyumbani kwangu vaa nguo fulani? Eh? Mimi ndio nawapangia mavazi kweli? Wao wamejiamulia wenyewe kuvaa.
Kwa hiyo huko ofisini kwenu mkikaa hamjadiliki swala la watoto wa kike kuvaa nguo fupi? Hamkatazagi? Kwenye sheria hakuna.
Tusigombane. Inachotakiwa sasa hivi wewe uweke tangazo tu kwamba ukija kwa mjumbe usivae nguo fupi.
Sio tangazo. Hata wewe hapo unapaswa kuongea na watu wako, uwaeleze hapa kwa mjumbe na ni pana mke na ni watu wana heshima zao. Unapaswa wangejistiri ndio aje nyumbani kwako. Basi wewe unacheka nao na ndio maana wanakuja hivyo. Alafu tena ananidharau.
Anakudharau tena mke wangu?
Ndio.
Nani alokuja hapo akakudharau?
Kuna kibinti kimekuja hapa. Tena mimi nikakiambia. Na ulikuwepo upo ndani umelala, lakini sikuweza kuja kukusumbua kukuamsha. Kwa nini? Kwa sababu na mavazi yake aliyokuja nayo mimi hapa siku hayakunipendeza kwenye nafsi yangu, sikupenda.
Basi mke wangu nimekuelewa. Yaishe bwana. Sawa. Nakupenda sana mke wangu. Tufanye yaishe ya mambo.
Jirekebishe mume wangu.
Sawa, sawa.
Jali familia yako.
Basi mke wangu taratibu. Yaani sipendi kabisa nikukere yani. Na sipendi nikuuze. Unajua wewe ndio chaguo langu ndani ya moyo. Sina ujanja wowote kwako mimi wallahi.
Basi nifanyie kidogo nipate japo juisi tu nipoze, maana nimekuja nimepatwa na pressure, nikikuona umenuna basi mimi sina amani kabisa mke wangu. Nimestuka nilivyokuona umenuna kiukweli kwamba wewe utoponuna alafu sipati mambo mengine ndani utanikondesha mke wangu. Umeona mwili unavyofutuka futuka kwa ajili ya raha zako wewe mke wangu. Eh? Umeelewa mama toto? Kwa sipendi basi uwe hivyo. Umeelewa? Utanikondesha mwenzako. Hebu nifanye basi mpaka kidogo japo juisi nishushe hii pressure nilokuwa nayo mke wangu. Ila mke wangu ukinuna unajua unakuwa mbaya. Eh? Basi mke wangu rudi katika hali yako basi, cheka japo kidogo. Tabasamu eh? Sawa mke wangu. Hivyo ndio ninavyotaka mimi. Huyu ndio sasa mama mjumbe. Sio unakuja hapo unanuna unabadilika mpaka naogopa. Ndani kwangu mwenyewe napaogopa. Sasa hapo ndio wewe mama mjumbe kweli sasa. Mpaka unatabasamu namna hiyo.
Kapipi, mbona umekaa chini ya mti peke yako?
Hapana mke wangu, nimetulia tu kwa misingi ya kusema kwamba najaribu kuiwaza kesho yangu. Hivi unalizia kabisa mume wako na kuwa na nywele kama hivi? Nilikuwa naomba unipeleke saluni ili na mimi nikapendeze niwe kama watu wengine.
Mume wangu, huku saluni hamna. Si umeniona mimi? Na miezi mitatu sijaenda saluni. Na nimetafuta saluni zote, sijapata hata moja. Kwa hiyo nikienda dukani nitakuletea wembe nije nikunyoe. Sasa mbona unacheka?
Unamaanisha kwamba unataka kuninyoa kipara?
Hapana.
Hii sura yangu na kujumlisha na kipara kwa kama ugali wa muhogo. Hapana, bwana niwe na kidube kuliko kunyoa kipara.
Uwe na kipara, usiwe na kipara, mimi nisharidhika jinsi ulivyo.
Karibu.
Nimekuletea zawadi.
We. We. Nini sema? Nini? Unajua kunipatia wewe? Hebu. Mama. Hiyo.
Umependeza.
Umumu. Umumu. Ili bwanga jeje.
Bwanga.
Usiniambie. Kwa hiyo nitakuwa kama Diamond Platnumz ile napiga na kiblaba changu na ayo ayo. Nashukuru kwa zawadi yako. Nimeipenda na imenitosha. Na vile vile mke wangu, nilikuwa naomba wewe mtu kwao, kwa nini tusiende nyumbani kwangu tukaishi huko kuliko kuishi hapa? Kwa sasa nahisi akili yangu iko sawa.
Kapipi, nyumbani kwako nitakupeleka, lakini sio kwa sasa hivi. Sasa hivi mimi sina muda. Wiki ijayo nitakupeleka.
Sio useme kwamba utanipeleka, sema tutaenda, kwa niaba ya kusema kwamba siwezi kubali ubaki hapa ili jirani ndo nimpe kibali cha kumwachia madaraka. Hapana, tutaenda wote tukaishi huko. Nikisema niende peke yangu au niache kule, ni sawa na mwili wangu upo kule, lakini roho yangu ipo Utete. Kwa nini tusikae pamoja mimi na wewe?
Liso, najua kipindi nimeajiriwa kazini, wewe ulikuwepo. Vipi kuhusu Madamu Hadija, ni kosa gani alilofanya kazini?
Melina, kuhusu masuala ya Madamu Hadija wala wewe, mimi sifahamu. Nakumbuka mimi ni mfanyakazi kama nyie. Tunatofautiana. Mimi ni mfanyakazi wa ndani, nyie mnafanya kazi za kisomi. Na siwezi kujua kuhusu nyie.
Naelewa hujui chochote, ila unaweza ukajua ni kosa gani alilotenda kazini mpaka akafukuzwa, ili na mimi sije nikalifanya hilo kosa nikafukuzwa.
Unachotakiwa kujua, njia mnayotembelea nyinyi, mimi sitembei. Ni ngumu kufahamu mambo yenu ya kazi.
Lakini kipindi anakuja kuja hapa nyumbani, wewe si ulikuwepo? Au unaona ushaanza kuwa upande mwingine wasitofahamu?
Melina alikuwa akija hapa anaongea na kaka tu. Mimi ya kwanza muda wa kukaa na kuwasikiliza mimi nilikuwa sina.
Mama naye yupo wapi?
Mama kaondoka na mjumbe.
Kwa mjumbe?
Vipi, kwani kuna tatizo?
Amna, nimeuliza tu.
Konki, ina maana umenisahau? Mbona unapita bila kunisalimia?
Nakukumbuka sana tu, bado sijakusahau. Dola, nini shida yako?
Konki, hujua mimi nakupenda na wewe ni mwanangu. Sipendi wewe upate madhara yoyote. Hiyo cheni unayoivaa inakuletea madhara. Kwa hiyo bora hata uitupe au nipe mimi mama yako nikakutunzie. Umri wa kuvaa cheni we bado.
Ina maana hii ndio shida yako? Nisimamisha kwa sababu ya hii cheni?
Shida yangu usiingie kwenye matatizo. Mtoto bado mdogo, kwani ujiingize kwenye majukumu yasiyokufaa?
Nishakwambia sikupi cheni, acha initese na siitoi hapa shingoni.
Konki, acha ubishi. Hivi kwa sasa hivi unamwona babako au bibi yako alipopotelea unapafahamu? Au mamako alipo unapafahamu? Kwa hiyo acha ubishi, leta hiyo cheni. Hiyo cheni ndio sababu ya mamako kupotea na babako kupotea. Kwa hiyo mwanangu, acha ubishi, nipe hiyo cheni, usije ukapotea na wewe.
Nashukuru nimejua hilo, sikupi cheni. Je, una shida nyingine?
Acha ubishi, nipe hiyo cheni.